Mchungaji, shikamoo.
Marhaba, habari yako bwana?
Salamu, uko vizuri?
Niko vizuri. Vipi habari za sikukuu?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru mapinduzi tumeyaona na imekuwa heri sana kusherekea kumbukumbu ya siku ya mapinduzi ya Zanzibar.
Nashukuru sana, na huo ndo umoja wetu tunautaka uendelee kudumu kwa sababu sisi wote ni wamoja.
Mchungaji bwana, turudi kunako michezo sasa. Young Africans jana majira ya saa 5 usiku wakamtangaza mchezaji aliyesajiliwa katika dirisha hili dogo, Allan Okello. Ni jina ambalo lilikuwa latajwa tokea hapo nyuma, lakini Young Africans na uongozi wake umethibitisha kwa siku ya jana kwamba Allan Okello atakuwa ni kijani na njano. Kwa taarifa hii kwanza, mchungaji, na Okello na Young Africans, wewe nini ambacho unakiona au matarajio yako mbele ni yapi kwa Okello na Young Africans?
Matarajio ya Okello kwa Young Africans ni makubwa sana. Kwanza ukiangalia bado yake, bado kijana mdogo. Manake akiferi mwaka huu, mwaka unaokuja walimu watamtengeneza, atakuwa vizuri. Ni tofauti na mtu mwenye umri mkubwa, kwa sababu akifeli maana yake ni kwamba anaendelea kuwa mzee, hauna tena muda wa kumbadilisha. Lakini kwa miaka 21 unaweza asifanye vizuri mwaka huu, mwaka unaokuja atakuwa na miaka 22, bado is still young. Sio kusema kwamba amekataa sasa kukunjika, bado anarekebishika. Kwa hiyo kwa Okello tuna faida nyingi sana. Kwanza ni kijana, alafu amechukua miaka miwili na nusu. Ina maana hii nusu itakuwa ni ya kuzoea mazingira ya Tanzania na wachezaji wenzake na nini. Kwa hiyo msimu unaokuja ndo tunaweza tukaona faida yake kubwa sana, kwa sababu tayari atakuwa ameshazoeana na wenzake na ameshazoea mazingira. Sina maana ya kwamba sasa hivi hatafanya vizuri, lakini ufanyaji wake vizuri wa sasa hivi utakuwa tofauti na mbele kule kunakokuja. Na hata wakina Mayele walikuwa hivyo hivyo, walikuwa wanacheza tuamini, kadri walivyozidi kuzoea mazingira walizidi kutuonyesha vipaji vyao halisi na kusaidia timu.
Okello ni moja kati ya mchezaji ambaye tumemshuhudia katika michezo mingi yenye ushindani, hasa kule AFCON na michezo ya CHAN. Tumemshuhudia kwa ukubwa sana. Kuna faida gani kumsajili mchezaji ambaye umemuona na mmemtizama?
Faida ni kubwa, faida ni kubwa kwa sababu kwanza unakuwa umeshamuelewa kwamba ni mzuri akitokea wapi, ni mzuri akiwa namna gani, ni mzuri kwenye kupiga, ni mzuri kwenye kudribble, ni mchezaji ambaye umemwona na umemfuatilia, kwa sababu Uganda si hapa tu karibu. Wakati mwingine hata Vipers wenyewe tulikuwa wanakuja wanacheza hapa, tunamuona, tumemwona zaidi kwenye chani. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye hatuna mashaka naye. Labda sasa kwa vile kwenye mpira kuna mengi, anaweza akaja nyota yake isiendane na Yanga, kwa hiyo asing'are sana. Hayo mambo ni kama yanatokea. Si unaona akina Ecua walikotoka walikuwa moto kweli kweli, lakini wamekuja hapa naona kama timu imewavaa. Kwa hiyo sisi washabiki tusiwe wepesi sana wa kupata kitu kutoka kwa mchezaji. Tuweze hata kama hataendana sana na klabu tumvumilie, kwa sababu ndo mpira unavoenda. Kwa hiyo mimi nafikiri uwezo wa Okello hakuna anayeutilia shaka. Nafikiri tumeshawahi kufanya interview kwenye chombo chako hiki hiki, ukaniuliza kuhusu Okello. Nikakwambia Okello kama atakuja, kwa sababu kipindi kile tulikuwa hatuna uhakika kama atasajiliwa, na huwezi kuweka 100 kwa 100 kwa sababu lile dili ushughulikii wewe, wanashughulikia watu wengine. Tukasema kama atakuja Okello kwa Yanga hatuoni mtu wa kumweka benchi, ila ujaji wake sasa ndo bado ni mashaka, kwa sababu timu anaotoka kuna mkataba. Kwa hiyo watu wamejipanga wakaenda kuvunja dola 300,000, milioni 748 wamemng'oa. Kwa hiyo lile sasa ndo tunaweza tukaongelea vizuri sasa kwamba hapo alipokuja unaionaje nafasi yake. Sasa hapo tunapoona sasa alipokuja hapo ndo tunaona nafasi ya kupambania namba, hata yeye mwenyewe bado anayo, sio kama ataingia moja kwa moja, kwa sababu pia kakuta watu ila wa kumweka benchi ndo hakuna, lakini na yeye akilegea kuna watu ambao wanaweza akamweka benchi kwa Yanga wapo. Kwa hiyo tunachomuomba, amekuja timu ambayo kila ukicheza ni fainali, kila ukiingia uwanjani hakuna timu ndogo. Yanga kila timu inaikamia tu, kwa sababu wanafanya hivyo ili waweze kusajiliwa na wao kwenye hiyo timu ambayo upo wewe. Kwa hiyo kila mchezaji tegemeo lake ni kucheza Yanga, na ndio maana unaona Yanga akikutana na timu zinakuwa ngumu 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 kupita maelezo, kwa sababu anataka aonyeshe uwezo wake wote ili na yeye aje pale kwenye ile timu ambayo wewe upo.
Unaona?
Mchungaji, kwa namna ambavyo Young Africans imefanya sajili hii ya Allan Okello, na tuliambia kwamba dili la Allan Okello sio la mchezo mchezo, ni la kuvunja kibubu kweli kweli. Lakini Young Africans ametunisha misuri mpaka kwenda pale kwa tajiri wa Vipers na kufanya dili hilo. Hii kwa Young Africans inaashiria nini? Kwamba sasa hivi wameshakuwa na misuri ya kushindana kwenye dirisha la usajili.
Kwanza Young Africans sio mwaka huu tu. Angalia miaka minne yote ya nyuma. Sio kama Yanga alikuwa hagombei na timu za hapa. Alikuwa anagombea lakini anachukua. Ngoja nikuambie kitu. Zamani sisi wakati tuko kwenye bakuri, sio kama tulikuwa hatupati wachezaji wazuri. Tulikuwa tunawapata mchezaji anataka milioni 60, sisi tuna milioni 30. Akienda Simba na milioni 50, akipungua, zimepungua 10, anaona bora achukue hiyo 50 kuliko kukosa. Lakini sasa hivi mchezaji anataka milioni 200. Simba anaenda na milioni 100. Sisi tunaenda na milioni 200. Nani anachukua? Kwa hiyo sasa hivi Yanga ana msuri wa kila aina, ana msuri wa pesa, ana msuri wa uongozi bora, ana msuri wa wanachama bora, ana msuri wa wachezaji bora, ana msuri wa benchi bora. Yaani hakuna Yanga utakapomgusa unamkuta na legalega, hakuna. Kote kakamilika, kuanzia wanachama. Wanachama nafikiri nguvu yao umeiona. Hatuchezi, hatuchezi na hawakucheza. Viongozi nafikiri umewaona, tunamtaka huyu, tunamtaka, anakuja. Wachezaji nafikiri umewaona, tunataka mechi, tunashinda, tunashinda. Kwa sababu mchezaji, si wanachama na viongozi mnaweza mkawa bora, lakini kama wachezaji hawako aware na hiyo mechi, wao ndio wanaoingia uwanjani, mtashinda vipi? Nyinyi mipango yenu yote mtaiweka sawa, lakini wachezaji hawako aware, watacheza chini ya kiwango, watacheza wanavyotaka wao, mara mwisho wanafungwa. Nyinyi mnabaki na mipango yenu, mnabaki na umoja wenu wa wanachama, mko imara, viongozi wako imara, lakini wachezaji hawako imara. Kwa hiyo sisi yote, kila idara tuko imara, wanachama, viongozi, mpaka wachezaji wenyewe. Ni wachezaji ambao yani akiingia pale anaivaa ile timu yenyewe, yani anavaa uhusika. Ndio maana watu wanasema Yanga mbona wanajituma sana, inakuwa kama timu yao, au wote wanapewa kwa wanachama kwa sababu yani wanavyojitoa, wanavyojituma, yani hata wakipoteza huna sababu ya kuwasema, kwa sababu umeona wametoa mpaka jasho lao la mwisho, kwa sababu ule ni mpira, huwezi kuwa unashinda wewe tu. Basi tunachukulia kwamba vijana wametoa kilicho chao, lakini Mungu hakuwa upande wao. Yeah.
Mchungaji, leo Young Africans fainali ya Kombe la Mapinduzi pale visiwani Pemba dhidi ya Azam Football Club. Kwanza nipe tathmini, mchezo pengine unatarajia kuwa wa namna gani?
Mchezo ni mgumu, lakini pamoja na kuwa ni mchezo ni mgumu, mimi viongozi wangu ningewaomba, madhara waliotupa Azam hatujawahi kuyasahau. Matatizo waliotusababishia Azam hatujaweza kuyasahau. Tulilazimishwa kucheza nao ligi ya ndani hapa, mechi ya Yanga na Azam, wakati tuna siku 4 tunaenda kucheza na Mamelodi. Walimuumiza yao yao, wakamuumiza nani huyu Aucho, wakamuumiza Pacome. Hatukuweza kucheza ile, wachezaji wale hawakuweza kucheza na Mamelodi kwa sababu wameumizwa na Azam. Sasa tunacheza hii fainali na Azam, na baada ya siku 10 baadaye tunacheza na Al Ahly. Kwa hiyo kama watapania sana, tutauangalia ule mchezo. Wakiona wanania kutuumiza, ni bora tutoe wachezaji wetu wale ambao tunawategemea wachukue hilo kombe, ili sisi tuje tufanye ushindani wa kweli kwenye mechi hizi za klabu bingwa, kwa sababu sisi tuna mechi kubwa, hata wao wana mechi kubwa, lakini mimi naogopa sana kwa sababu wanatupania mno kiasi kwamba wanatuumizia wachezaji wetu muhimu. Hilo wala halina siri. Si tuko hapa kwani ule mpira ulichezwa chumbani, si ulichezwa uwanja wa Taifa, na walioumia tunawajua. Na hata wewe ukiwafuata kwenda kuwahoji wataambiwa, watakwambia ile mechi sikucheza, niliumizwa na watu wa Azam. Kwa hiyo kama wataingia na mentality hiyo ya kutuzoofisha kwenye mechi za kimataifa, mi bora watoe wachezaji wetu muhimu, waingizwe wale wale ambao wanaweza kucheza tu ile mechi, tuchukue tusichukue haina shida, lakini tulinde wachezaji wetu kwa ajili ya mechi ya tarehe 13. Ile ndo mechi ya kututangaza sisi kimataifa, ndo mechi ile sisi ya kutufanya tuendelee, ndo mechi ya kutufanya sisi Yanga iendelee kuheshimika. Sio hii Mapinduzi. Hii Mapinduzi tunaenda kutimiza tu umoja wa Tanzania na Zanzibar. Tupate tusipate, heshima yetu iko pale pale sisi kama Yanga. Kwa hiyo tusitegemee wachezaji wetu kuumizwa kwenye mechi ambayo ni ya kufurahishana sisi wa Tanzania. Na mimi ningewaomba wachezaji wa Azam Waangalie kwamba haya maisha ni ya wachezaji, maisha wachezaji ndio wanategemea mpira. Kwa hiyo wacheze kwa kuangalia na afya za wenzao. Azam si mara ya kwanza kutuumizia wachezaji. Walimtoa Juma Abdu kwenye mpira kwa sababu Azam wao ndo walimuumiza. Sasa sisemi kwa mabaya, lakini nasema kwa rekodi, hata wao wenyewe wanajua. Kwa hiyo mimi nasema hii mechi ya fainali wacheze kwa kuangalia tahadhari ya mechi. Wao wenyewe wana mechi mbele na sisi tuna mechi mbele, wasije kuumiziana wachezaji wakakosa malengo ya mbele yanayokuja.
Lakini unaitazama kuwa mechi ya ushindani sana kwa namna ambavyo umeelezea kwamba ni mechi ambayo ina watu wanaingiliana sana kwenye miili. Pengine itakuwa ni mechi ya ushindani sana kuliko hata tulivyoona ya dabi ya Kariakoo ya Simba na Yanga.
Kwanza ukiondoa hapo mechi ya Yanga na dabi ya Yanga na Azam, kuna dabi ya huyu Ibenge na Yanga. Ibenge anasema yeye hataki kufungwa na Yanga. Sasa kama kocha anasema hataki kufungwa na Yanga, maana yake tayari ilishakuwa kazi nzito hiyo. Kwa hiyo ina maana sisi wachezaji wetu tutawaambia bwana, kombe tunalitaka, lakini chezeni kwa tahadhari sana. Kwa sababu unajua mpira kweli unaweza ukaumia, wala kuumia mchezaji si kitu cha ajabu kwenye mpira. Lakini unaangalia kule kuumia kumetokana na nini? Mfano angalia kama ile faulu aliyochezea yule bwana mdogo Seleli sijui Zidane Sereri na yule wa Simba yule. Ile ni faulu ya bahati mbaya ile? Sio faulu ya bahati mbaya. Maana yake ni kwamba wewe mchezaji unategemea mpira ule ule, unaenda kumfanyia mwenzio faulo mbaya ya kuweza kuhatarisha maisha yake. Ulaya kuna system moja. Ukimsababishia mwenzio matatizo ya kutocheza mpira maisha kwa makusudi, wewe ukisajiliwa na timu, mshahara wako mnaugawana naye, kwa sababu wewe umemsababishia mwenzio asipate hela. Kwa hiyo wewe kama utasajiliwa kwa milioni 300, 150 inaenda kwa huyu, 150 inakuja kwako. Hiyo ndo sheria ambayo ipo. Kama utamsababishia mwenzio matatizo ya kudumu asicheze mpira maishani mwake. Haya, hizi injuries zingine za kawaida kama utapona urudi tena, huwa wanasameana tu, lakini kuna yale matatizo ambayo ukimfanyia mwenzio hatarudi tena mpirani. Ndio hiyo wana sheria hiyo. Kwa hiyo na sisi tuangalie, waangalie wachezaji kwanza, wao wenyewe ndo wanajuana elimu zao, kazi zao, maisha, wanasimuliana wenyewe maisha walikotoka. Kwa hiyo wao wenyewe wawe wa kwanza kulindiana ile karia yao ya mpira ili mtu aweze kuendelea, sio iwe kwao wawe wa kwanza kusababishiana mwingine kutokuendelea. Mimi ombi langu ni hilo tu.
Tutarajie kuona ubora wa kimbinu katika eneo la uwanja kwa upande wa Ibenge na Pedro Gonçalves.
Ibenge anajulikana ubora wake, tunaotaka kuona tu ni wa huyu Gonçalves, lakini Ibenge tunajua atakuwa bora tu leo katika mechi ya leo.
Unakiri wazi.
Nakiri wazi kwamba Ibenge atakuwa bora, lakini sasa tunataka na huyu mwalimu wetu atuthibitishie kwamba yeye ana wachezaji wazuri, ana wachezaji anazidi kuongezewa bora. Kwa hiyo na yeye awe bora sasa kumzidi Ibenge ili ajitengeneze jina katika ligi ya Tanzania hapa na katika ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nasema mechi ya leo itakuwa ngumu. Wachezaji wa Azam ni wazuri, kocha wa Azam ni mzuri, wachezaji wa Yanga ni bora, kocha wa Yanga ni bora, kwa sababu sisi tunamjua kufundisha timu ya taifa ya Angola na ukaweza kushinda kwenye timu za taifa kama Mali, South Africa na nchi zingine za kimpira. Kwa hiyo ni kocha mzuri ambaye ana mbinu, ana uwezo. Sasa tunataka uwezo wake uhamishe Young Africans ili na sisi tuwe washindani wa kweli, tuweze kupambana na timu ngumu na tuweze kuwa na mbinu za kuweza kupata ushindi.
Shukrani sana mchungaji.
Asante sana, nashukuru sana.